Right, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni Dada za EATV. We're so happy kwamba unatuangalia sasa hivi na umejiunga na sisi. Make sure kwamba unatuma comment yako kabla hatujaenda kwenye soga yetu ya kwanza leo. Nikukumbushe wewe mwanafunzi au unataka kupata ujuzi wowote kwamba chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kiko Mwenge na Sinza Mapambano hapa jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya. Sasa watu ambao mnataka kwenda kupata ujuzi, naomba mwende mkajidahili. Sikiza kozi ambazo wanazitoa. Wanatoa kozi kama IT, wanatoa kama Business Administration, Procurement and Supply, Hotel Management na Front Office. Lakini pia kuna kozi fupi ambazo unaweza ukajifunza kama vile CCTV camera, kozi za kompyuta pamoja na kozi za TV production. Hii ni certificate pamoja na diploma. Chuo kinasajiliwa na NACTE, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, cheti chako kiko valid kabisa na kitatambulika sehemu yoyote. Watu wengi ambao wanasoma hapa wanapenda kujiajiri, wengine wanaajiriwa, lakini kama unataka kuendelea na masomo ya chuo kikuu unaweza ukaenda ukaendelea na degree, kwa sababu cheti chako like I said kitapokelewa sehemu yoyote, chuo chochote, chuo kimesajiliwa na NACTE ya. Uzuri pia ni kwamba ada ni nafuu na unaweza ukalipa kwa awamu kidogo kidogo kulingana na bajeti yako wewe. So wahi sasa, nafasi ni chache, nenda kajidahili kwa kozi hizo ambazo nimekuambia. Piga simu kama unataka maelezo au unataka kujua wapi, unataka kupata maelekezo ya directions chuo na nini, nimekuambia ni Mwenge na Sinza Mapambano hapa jijini Dar es Salaam. Sasa namba za kupiga ni 0754864361 au 0715 075840. Na kauli mbiu yetu ni kwamba KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ya viwanda.
So tunaendelea kwenye soga yetu ya kwanza. Ikiwa leo ni Alhamis, tunaita Relationship Thursday. Maana yake tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano ya kimapenzi. Tunauliza, je, unaweza kuendelea kuwa na hisia za kimapenzi kwa mtu ambaye umeshawahi kuachana naye? Au umewahi, msicheke, umewahi au hapo ulipo sasa hivi bado una hisia za kimapenzi kwa mtu ambaye tayari ushaachana naye muda tu, lakini wewe bado yuko hapa. Yaani ukisikia jina lake kuna lia, au ukimwona kakatiza vile, yani kuna kisharp kinafanya, au labda ukienda labda sijui kwa ndio sasa hivi mitandao ya kijamii unapitia pitia kwenye Insta yake huko, kwenye Facebook yake huko unaenda, maana ukiona kaposti kimkono cha let's say mwanaume mwingine au mwanamke mwingine, roho yani inakutoka.
Moyo unalipuka.
Yani wakati mtu mshaachana mwaka, miezi 6 mmeachana, miaka 2 mmeachana, wewe unaweza kuwa na hisia za kimapenzi na mtu ambaye tayari umeshawahi kuwa bado na hisia za kimapenzi kwa mtu ambaye tayari mmeachana.
Hapana, yani ni sawa na utapike alafu utamani tena kuyalale matapishi. Mimi tukiachana tumeachana, shika 50 zako na mimi nishike 50 zangu. Sasa nipate hisia, ina maana nitakuwa nimekosa mtu mwingine wa kupeleka hisia zangu kwake. Siwezi nikawa na hisia, na kama nimekosa vipi?
Kama umekosa.
Nitajitahidi tu nipoteze. Yaani siwezi kuwa na hisia na mtu ambaye tayari nimeshaachana naye boki, kwa sababu mtu unakuwa na hisia naye, yes, umeshaachana naye, hana wazo na wewe. Kwa hiyo wewe unakuwa una hisia tu, unaumia, unaanza kumbembeleza tena, sijui turudiane au sijui unaanza kujipenzisha, hello mambo. Sawa tumeachana lakini mimi tunakusalimia, waga tunaanzaga, mimi tunakusalimia, hatujaachana kwa ugomvi. Mimi siwezi kuweka hisia zangu kwa mtu ambaye tumeachana naye. Tumeachana vimeisha hapo. Ni sawa tu na kutapika matapishi alafu kuyameza tena, siwezi. Siwezi kurudia.
Sawa.
Nini tena?
Ah, sio tatizo, endelea tu mdogo wangu.
Basi ndio hivyo, tukishaachana tumeachana, mimi na wewe inatosha. Nitapata mtu mwingine ambaye nitapeleka hisia zangu kwake.
Basi kabla hatujarudi hapa tumekusikia ndugu yetu. I hope ulichokisema ni reality kweli. Yule mtu ambaye ulikuwa unaenda kufua kule, ambaye hata simu ukifika kule unazima,
Siwezi kweli. Yule ambaye mpaka nikataka kujiua.
alivyokuachaga ukuwa hisia ukuwa nazo naye.
Yaani kwanza nilivyoachana naye tu hivi kwa heri.
Si ulitaka kujiua wewe?
Yes, nilitaka kujiua.
Kwa hiyo ulitaka kujiua bila kuwa na hisia na mtu au?
Si nilikuwa nampenda, nilikuwa nataka kujiua kwa sababu niliona hanipendi. Alafu vile vituko anavyonifanyia, anakuwa na wanawake wengi, yani ule wivu, yani kuumizwa. Lakini mwisho wa siku nilikuja nikakaa chini nikasema nafanya upumbavu, sitaki tena kuumizwa katika mapenzi na wala simuhitaji tena.
Wakati unataka kujiua ulikuwa uko naye au mlikuwa mmeachana?
Nikakata nilikuwa niko naye. Yaani nilikuwa niko naye ananifanyia vituko.
Alikuwa ameshakuacha ila wewe ulikuwa hutaki kuachika.
Labda mimi nilikuwa sitaki kuachika. Maana kuna siku nilimfumania na message nikamwambia hizi message za wanawake, nakwambia nilikula mkongoto, alinilamba mikanda.
Huo unyanyasaji.
Mikanda ya kijeshi
Unyanyasa. Kwa hiyo huyu naye ameshapitia unyanyasaji wa
Mikanda hii ya nimepitia unyanyasaji
mikiataa.
kwenye mahusiano ya kimapenzi.
kwenye mahusiano. Mtu unamfumania na kipondo unakipata.
Da, pole.
Maskini ya Mungu.
Shapo.
Tulienda mtaani, na haya ni maoni ya ambao tulikutana nao mtaani. Kwa upande wao, wao wanasemaje, wanaweza kuwa na hisia za kimapenzi ikiwa mtu tayari alishaachana naye huko nyuma? Tuwasikilize. Unaweza kuendelea na hisia za mapenzi kwa mwanaume ambaye tayari mlishaachana naye lakini bado ukawa una hisia naye za kimapenzi?
Hiyo sio kweli, kwa sababu unaangalia na jinsi alivyokufanya na jinsi alivyokutenda. Unaangalia mfumo wako upi, ama utakuwa na hisia naye ama utakuwa na hisia naye. Kwa mtazamo wangu mimi sidhani kama nitakuwa na hisia naye, sema nitapata mwingine ambayo nilokuwa na hisia naye. Umeona? Kwa hiyo sitakuwa na hisia naye kivile kama mwanzo. Yaani tofauti, yani kama salamu basi, ila kusema kihisia kimapenzi sio kweli.
Ni vitu gani sasa ambavyo vitakavyokufanya wewe ukose hisia? Kwa mfano vitu gani?
Yaani kufanya nitakosa hisia kwa sababu maumivu mengi sana. Umeona, nina maumivu mengi sana, akanisababishia majeraha mengi sana. Kwa hiyo yani nilikumbuka mfumo ule, sidhani kama nitakuwa na hisia naye. Ujue mahusiano wengine wanaweza kuvumilia. Mapenzi ni kuvumiliana. Unaweza siku ukavumilia, ukashindwa, ukachoka, ndio mwisho wa siku ukabwaga, ukaachia ngazi, kila mtu akasurvive maisha yake. Yeye akawa na maisha yake naye maisha yako. Neno langu kwa wapenzi, kuachana sio vita, ila maliziano.
Hadi unapoachana na mtu inakuwa na mambo mengi hadi unafikia kipindi mnaachana. Lakini usema kurudiana naye inakuwa sio kitu kidogo. Kazi ngumu kweli yani.
Kwa mfano
Yaani sasa yani kurudiana na mtu, mimi jinsi nilivyo nikishaachana na mtu. Yaani mimi jinsi nilivyo nikishaachana na mtu inakuwa ni ngumu sana. Yaani kumfikiria tena. Naweza kumove on yani. Kufuata yani kufanya jambo lingine au kutafuta mpenzi mwingine ili niweze kumsahau. Naweza nikaachana na mtu leo, kesho yake nikatafuta tena mtu mwingine ili niweze kumsahau yule niliyokuwa naye. Lakini nategemea mtu anakuja na kujaje? Ndio kama hivyo. Kitu kikubwa tu bwana ni ushauri hapo. Unapoachana na mtu tu move on tu basi. Yaani ujaribu kusahau. Maana unaweza kurudiana naye tena kitu kile kile. Yaani ukisha move on, una move on kweli. So una move on afu bado unajirudi unarudiana naye. Ngumu.
Right. Hayo yalikuwa maoni ya baadhi ya watu. Je, unaweza kuwa na mahusiano, unaweza kuwa bado na hisia na mtu ambaye umeshaachana naye kimapenzi?
inategemea the way mlivyoachana. Kwa upande wangu mimi siwezi kuwa na hisia na mtu ambaye nimeachana naye katika mahusiano kama nilikuwa nimeachana naye vibaya kupitiliza. Kwa mfano mtu wangu wa mwanzo ambaye niliachana naye, tuliachana vibaya, kashfa alinikashfu vibaya vibaya, mpaka nikaa nikijitazama, yani najua huyu sio ndo yule alokuwa anaona chuchu saa 4 sasa hivi anaona mito, sio huyu. Maana alikuwa yani, mwanamke gani wewe? Kwanza nilipotea njia. Mwanamke utakuwa wewe, mwanamke huna shape, hata kupendezi kwa taiti, utaishia kuvaa vijora na madira tu. Maziwa kaa mito, maziwa kaa unatenda kunyonyesha watoto yatima, upendezi mpaka upaki makeup, sura kama jini. Yani alikuwa ananitukana, afu sasa message zile. Afu message zenyewe atumii simu yake, atumie simu ya mtu. Huyo mtu hizo message zinabaki katika simu yake, yani maana yake nini? Kwa hiyo yani nilivyoachana naye yule, yani moyo wangu yani ulikuwa yani unajua mweusi? Yani ni mweusi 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 to the maximum, kiasi kwamba yani hata nikikutana naye njiani uso wangu unakuwa kama wingu la masika. Yani namkunjia sura yani kama wingu la masika. Yani tumekaa 9 years kama sio 6 years. Yani hakuna salamu, hakuna ujambo, hakuna barua, hakuna nini. Yani ile sio kukumbusha enzi hakuna. Siwezi, yani sina hisia hizo. Lakini kuna yule mtu ambaye mmeachana makosa ya kawaida ambayo hata wewe mwenyewe binafsi unaweza kuyafanya, na pia ulikuwa bado unamhitaji katika mahusiano yako. Naweza nikawa na hisia naye za kimapenzi kwa sababu still namhitaji. Makosa madogo madogo yanatokea ya hapa na pale ya kuvumilika, unaweza kuvumilia, lakini sio wewe unikashifu mimi vibaya.
Utafikiri mwanzo hayo mambo kuyaona, sasa hivi umeachana na mimi unakuja kuniona mimi tena kama sanamu michelini. Ah, naumia kwa kweli, kwa sababu unakuwa unanikashifu yani vile vya ukweli, alafu ukweli unauma.
Pengine vya uongo si yakukera tu.
Wanasema kullu haku walau kana murra, sema kweli japokuwa ukweli unauma. Maziwa naye kweli. Mwanzo wakati na wewe kitandani ulikuwa unaona chuchu saa 4, maua ya saa 4 yamesimama. Tumeachana, unaweza kunikashifu mizua kama mito.
Alafu baadaye unapata hisia naye.
Nini?
Inatokea wapi?
Napataje hisia naye unakuja kulalia mito? Eh? Au umeshakuwa bahari tena, mto sio mto tena, umekuwa bahari. Eh? Una shapeless, ukiangalia shape yangu kama hivyo namba 9. Juu mnene chini mwembamba. Lakini mambo yangu ndani yanajulikana. Inakuwaje sasa? Unaniambia mimi namba 9.
Hata
Tena leo uje kuniambia niwe na hisia na wewe za kimapenzi namba 9 mie. Uso wangu mimi kama jini, sipendezi mpaka makeup nikijiangalia na mimi nikitoa makeup nikijitazama kwenye kioo. Yaani inakuwa kama nafanania na majibu yake huyo mtu. Kwa hiyo lakini naumia kwa ndani. Wewe siwezi kwa kweli kuwa na hisia na wewe tena. Abadan asilan. Tuachane kwa mengine, tugombane kwa mengine ambayo hata kuna leo na kesho.
mnaweza mkapatana.
Utaniomba radhi, tutaombana radhi, ataisha, maisha yatasonga mbele. Wazazi wetu mbona wameishi miaka dahari na dahari, kwani walikuwa hawakoseani?
Sure. Sure.
Mama yangu mimi nimeona mama zangu wadogo wanaishi pale na waume zao, wanagombana, wanahitilafiana. Huyu yuko anamkuta na mwanamke mwingine, lakini wanasameheana, huyu anaongeza mke wa pili, lakini maisha yanasonga.
Huyo mke wako naye alikuwa na mambo ya kitoto.
Sio unakuja kunikashifu mimi vitu vya ndani kabisa, yani vya ukweli ukweli.
Akili za kitoto hizo.
Nitaumia sana.
Wanasema kulikuwa na tafiti tulisemaga tena hapa kwenye Dadas. Utafiti unasema kwamba inachukua nusu ya muda ambao ulikuwa na yule mtu mkiachana kumsahau na kuweza kuendelea mbele, yani kutokuwa na hisia na yule mtu kabisa. Na ni binadamu kusema kweli, it's human nature. Kama sisi tuna hisia, kama ulikuwa na hisia za mapenzi na mtu haziwezi kuzimika vup kama taa, yani unavyowasha taa na kuzima, unless kama huyo mtu ulikuwa humpendi. Lakini kama ni kweli mtu ambaye ulikuwa unampenda kwa dhati, hauachi kumpenda siku hiyo hiyo tu au siku mbili siku tatu. It takes a while. Kwa hiyo unaweza ukawa umeachana na mtu ndio, kwa mazuri kwa mabaya, lakini inachukua muda kidogo kumsahau yule mtu na kutokuwa na hisia naye kabisa. Ni kwa hiyo ukimwona hivi ni kama yani kama tu mtu mwingine wa kawaida, yani kama kaka yako au kama tu mtu wa kawaida, yani hauna hisia naye yoyote. So kwa mfano hizo studies zinasema, kwa mfano kama ulikuwa naye miaka 2, itakuchukua labda mwaka mmoja kumfanyaje, kumsahau kabisa na kuendelea na maisha yako na bila kuna nini.
Kumsahau.
Na kama labda mlikuwa miezi 6, itakuchukua miezi 3. Yaani nusu ya muda ambao mlikuwa pamoja. Huo ndio utafiti. Na utafiti unaweza kwa kweli au sio kweli, kwa watu wachache au nini. Doesn't mean kwamba ndio it's like that. Ila kuwa na hisia na mtu ambaye umeachana naye inatokea, it's human nature. Huwezi kuacha kuwa na hisia na mtu umeachana naye tu dakika moja. It takes a while. Kuna watu wazuri sana kutokuwa na ku get over mtu mapema. Wazuri sana, yani baada ya muda mchache tu tayari anaendelea maisha yake fresh. Kuna mwingine anachukua muda mrefu kidogo kumsahau mtu na kutokuwa na hisia naye. Kwa hiyo tumeumbwa tofauti. So it's possible, yes, kuwa na hisia na mtu ambaye umeshaachana naye. Na ndio maana unaonaga kwamba kuna watu wanaachana mwaka, baadaye wanakuja wanarudiana.
Wanarudiana.
Wameachana miaka 2 3, wamekuja wamerudiana. Watu wameachana kwa vita, yani vita, ndugu yangu, vita, yani vita ni vita mora.
Mura, malizia.
Wamerudiana. Mimi kuna watu nawajua walikuwa kwenye ndoa wameachana kwa vita, sijui unanielewa. Vita, yani vita, yani vita ni vita, yani vibaya mno, yani matusi, kutukanana, like you said, kudhalilishana. Miaka 5 imepita, wamerudiana. Vimeenda. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo sasa huyu mtu unamrudia kwa sababu bado unahisia naye, uliachana naye, maana zile hisia hazikufa. Alipokuja tu ameziamsha, zimerudi, tuenzetu tunaendelea. Kwa hiyo it's wewe usiseme wewe sio binadamu. Huyu ndo ambaye aliachana mtu akataka kujiua. Alafu huyu anasema
Mimi wewe umeniambia kwamba nilikuwa nimeachwa, sijui labda kweli nilikuwa nimeachwa, mimi nilikuwa nang'ang'ania kwa sababu jamani, jamani sijui hata nisemeje.
Na subiri, na ulipoachana naye huyo mtu Yaani siku hiyo hiyo tu kesho yake kwamba ukaendelea eti hauna hisia zozote.
Sina kumbukumbu yote kama ilikuwa ni kesho yake wala lini, lakini nilisema inatosha na wala sikumfikiria.
Kumbukumbu hizo Mai, wewe huwezi kuchukua kwa Nuru.
We Mai, tuache bwana we.
Sikumbuki kwamba ilikuwa ni kesho, sikumbuki
Kumbukumbu hizo ulipata ajali, wewe
Tuache bwana.
ilikuwa ni siku ngapi.
ulipata ajali kumbukumbu mpaka upoteze kumbukumbu.
Nilipata ajali, si unaona niliumia mkono, kwa hiyo
Ulikuwa
Tunasema bora upoteze
nimesahau.
umeumia juzi tu hapa.
kumbukumbu. Wewe sikiza nikwambie, ulivyoachana na huyo mtu yani sio kwamba tumeachana naye leo, kwenda zako babu we.
Yaani hata wiki mbili haijafika. Yaani hata wiki mbili nilikuwa shamsahau.
Tupishe.
Ah, kweli.
Mtu ambaye alitaka kucommit suicide kwa
Usishughulishe sisi.
Sasa niliona ujinga, niliona ujinga.
sababu yake. Mtu ambaye alikuwa anaumia mpaka akataka mimi sitaki tena haya maisha.
Eti ndani ya
Niacheni mimi ndo
Alafu eti
mwezi tu
nilimsahau.
anasema eti baada ya kuachana
wiki mbili
Wiki mbili hivi.
wiki mbili tu. We hamna hayo mambo, it takes a while.
Kweli kwenye wiki mbili.
Sio wiki
ukute mpaka
Jamani.
mbili.
sasa hivi hapo akianza kujirudisha mbona unafanya pa, unaona muonekano huo tayari.
Akitokea hapa. Si ajabu akatokea hapa. Au akaja na pete na kupenda sija kusahau sijui nini,
Ya nini?
Unaona hisia hizo?
naomba nikuoe.
Hamna, siwezi nikakubali.
Mama piga kelele kama Alikiba.
Kwa sababu hata nikikubali ataona kwamba nimekosa mtu wa kunioa, wakati wapo wengi, kina Jacob wapo, kina Eric kule wapo, kina wapi, afu tena mimi ndo
Kelele ulizozipiga hapo kama za Alikiba kwenye maji pale na nani.
Jacob ndakuoa.
ndio.
Jamani.
Zile kelele unazisikia lakini hazitoki.
Haya mambo ni mazito, lakini mimi naomba niwakumbushe jamani, wanafamilia wetu Mwanne, tuna kitu special.
Kusikia pete. Oh. Ndio.
Tuna kitu special sana.
Sana tunacho.
Tuna kitu special. Sasa mimi nataka kuongea na wajasiriamali wadogo wadogo, wakubwa wakubwa. Mimi sijali, ili mradi wewe ni mjasiriamali ambaye unaangalia Dadas sasa hivi. Bwana, Dadas pamoja na Mama Mia tunataka kukutana na nyinyi. Tunataka tukutane na nyinyi, tuongee na nyinyi, tuenjoy, unajua tukae na nyinyi watu ambao ni wajasiriamali, mnafanya biashara mbalimbali, tubadilishane mawazo jinsi ya kujijenga na biashara zetu na vitu kama hivyo. Sisi Dadas pamoja na kipindi cha Mama Mia cha East Africa Radio ambacho nacho kipo kila siku kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6. Na Dadas kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 6. Mama Mia pamoja Mama Mia ambacho kiko hosted pamoja Mariam Kitosi Kinara, yupo na nani mwanne?
Yupo na
Feti.
DJ MC Feti.
DJ.
MC Feti.
DJ MC Feti.
MC Feti.
Jamani.
Mbona nataka kuleta mambo mengine sasa, mambo meusi hapo mwanne. Tuko na MC Feti pamoja na Mariam Kitosi.
Nikajua DJ Dr. K.
Sasa cha kufanya wewe mjasiriamali ambaye unataka kujiunga na sisi, kuungana na sisi ili tupate chakula cha mchana pamoja, tuenjoy pamoja, tuongee mazungumzo yetu pamoja, tuone jinsi gani unaweza kujijenga. Unaweza ukaenda kwenye akaunti zetu za Instagram DM, whether ni Mwanne Othman Kambi, Mike Doti, Boke Egina au Dadas TV Show, ukatuambia ni kitu gani ambacho wewe hapo kilikupa changamoto sana kwenye biashara yako, lakini kuna kitu ukafanya ili ukaweza kukipita na ukaweza kuendelea na biashara. Yaani kitu kile kimoja ambacho kilikufanya utake kuacha ile biashara yako. Yaani unasema mimi sitaki tena. Alafu lakini ukainuka tena ukaweza kuendelea. Tupe story yako and then tujumuike pamoja. Na tunapanga kujumuika na nyinyi siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tuna leo tu na kesho, tupe hiyo story yako ili tuweze kujumuika pamoja. Lakini tunataka uwe mjasiriamali, uwe unafanya biashara, uwe na biashara yako ambayo unafanya. So tuambie wewe unaitwa nani, unakaa wapi, unafanya biashara gani na kitu gani ambacho kilikupa changamoto sana lakini ukaweza kukivuka na ukaweza kuendelea na biashara yako. Nikirudi nitakuja kuambia kuhusiana na festive package ambayo tunayo tena kwa wewe mjasiriamali hapa EastAfricaTV.